Kwa miaka 16 mchezaji nyota wa voliboli hapa nchini Kenya na vilevile kimataifa, Wacu amewakilisha timu ya taifa na kuwakilisha taifa katika mashindano mengi ya kimataifa na vilevile humu nchini. Mchezaji huyu amekuwa nguzo muhimu sana kwa mchezo wa voliboli wa wanawake hapa nchini Kenya na amesaidia timu ya taifa kuzoa medali vilevile mataji kadhaa haswa vilabu. Lakini miaka hivi karibuni ameondoka nchini Kenya, ameelekea huko Seychelles, anafanya kazi, amekuwa mchezaji lakini sasa ni kama ni mkufunzi wa timu na anasaidia sana vilabu vya huko, timu za huko Seychelles kujiimarisha na kujiweka katika nafasi nzuri ya kushinda mataji. Mchezaji huyu sasa baada ya miaka 16 ameamua kwamba ndio mwisho wa kwisha, ndio safari yake ya mwisho na timu ya taifa. Ilikuwa ni mashindano ya Olimpiki, hatashiriki tena kwenye mashindano yote ya kimataifa, na labda haja ikuwe kubwa zaidi itakayomhitaji yeye kuja, lakini vile vile ameshikilia wengi mkono ambao wamekuja. Niseme naye atuelezee safari yake imekuwaje na amefurahia wakati wake akiwa katika timu ya taifa au vipi? Wacu, imekuwa safari ndefu, uko mtoto mdogo umejiunga na voliboli, umecheza, imekusaidia, imekupatia kazi, imeonyesha talanta yako huko nje. Safari imekuwaje?
Safari imekuwa poa juu volleyball ndo life, ndo maisha yangu, ndo imenifikisha penye niko na appreciate God sana. Nimechezea for 16 good years national team, hiyo si kitu rahisi, na target yangu ilikuwa ni Olympics, ilikuwa imebaki, cause ukiangalia ile places yote watu hufika na volleyball nimefika. To mention a few, kuna club championship, world championship, World Cup, Olympics, All African Games na kuna World Club yenye wengi hawaku manage kucheza. Tulicheza few of us like Massimo Im, Praxidis wenye walikuwa prison that time. So kitu nitasema volleyball imenipeleka far, na again kuacha yangu nimewacha bado nikiwa form. Kwa nini? Pia kuna young ones coming, si poa kuwa selfish. Na God kama amekubless umepata pahali pengine, wachia mwingine pia amke, si ujaribu zote alafu uenda kufanya mtu mwingine asipate chance. So hii ni chance nimepea to the young ones, na cause huwezi cheza forever, lazima ukuwe na plans zingine, na sasa hivi venye njia zimefunguka, no need of nipoteze pale na sitapata time ya kuexercise na kutravel na team. Sasa hii niko based in Seychelles, of which nimeasainiwa kama coach wa young ones football. Football nilicheza kidogo na vijana wakaona wako na talent pia ya futa, so na coach tutoi tudogo twa shule football. Bado niko na team na train na bado nacheza na bado naendelea kufanya level, nataka kufanya level 2 ya coaching cause nimefanya level 1 ya coaching, nimefanya level 1 ya beach volleyball. So ni vitu mingi sana nafanya kwa nao, so time haitapatikana, so wengine wapate.
Kuna vitu ambavyo una regret ama kuna vitu ambavyo kabla ya kuregret, kuna vitu ambavyo umefanya katika timu ya taifa na umefanya ukiwa na timu ya taifa hapa nchini Kenya na kimataifa, unahisi kwamba safari yako imekamilika vyema?
To be honest, safari yangu juu ni decision nilimake, si ati nilifukuzwa na anyone, bado walikuwa wananiambia kuja tu, but si kutoka kwa ubaya, ni juu nataka kushikilia hizi vitu zingine zenye zimecome, chances ukam once, unaona. Na hiyo time yote nimeserve na national team, nimetreatiwa poa, especially hii hata ya kumalizia nimetreatiwa vizuri sana. Tena age pia inasonga, you never know, like one day unaweza amka mwili perform anymore, utafanya nini? Unaona? Yeah.
Katika safari yako hii umeona wachezaji wengi, si wachezaji wote ambao ukuwa na nafasi ya kuwakilisha timu ya taifa wakawakilisha hadi mwisho wakawa sawa bila tatizo lolote. Wengi wameacha kwenye njia, kuna wenye wamekuja na wakakuacha kwenye timu na hawajawahi rudi tena. Labda umebarikiwa kiasi gani hiki kwamba umependwa kiasi kwamba hadi imefika mwisho umesema mimi mwenyewe nimstaki tena, nimetosheka, wacha niwache nafasi wengine.
I think God ananipenda sana, though nampenda pia, but tuseme tu ni blessings za God. Tena ukiangalia background kwenye umetoka na uko na good heart, you are humble person, blessings zo ukuja. So kukua, I think nikimention maybe I'm the first mwenye ametoka tu, maybe tuseme pia Wanja alitoka tu kama bado wako strong, but nili make decision kama bado kuna chance. Reason ikiwa wacha wengine wapate, plus nishapata pahali pengine, na si poa you wait until Kenya, ukigoja sana tena ukae pale hadi saa zenye umechapa utatolewa vifani, unaona, and I don't want that too. Afa ile ya Mi mwenyewe at least bado continue na kupenda hiyo volleyball. Yeah.
Katika maisha haya ya mchezo wa volleyball ambao umeshiriki Kenya, umeshindia Kenya mataji, medali, uliwahi Grand Prix 2015, ni mashindano ya haiba ya juu zaidi. Kivyako kuna wachezaji wengi ambao wanakuja, wafanye nini ili wawe kama wewe? Wafanye nini ili wawakilishe taifa kwa miaka mingi na vile vile wafanikie vile nyinyi mlifanikiwa?
Kuna saying husemwa, "Pride comes before a fall." I think we mwenyewe wakisema self discipline, si ati useme tu party au kipati uko in discipline. Kuna ile self discipline yako kivyako. Unaona kama tuseme kocha anakufunza, yezi kufunza fully kila kitu. Kuna vitu zingine we mwenyewe lazima ujifanyie mwenyewe, na usione tu hapo ati leo ka for example venye nilianza kupewa best setter for the first time nikashikilia kwa miaka kadhaa juu mi tukifika kucheza na itarget, nasema hii trophy ni yangu. Nikisema hivyo sifanyi tu ile training ya coach, nitajifanyia zangu, naongeza vitu extra zenye msee mwingine hana. Hiyo tu ndio siri. As in ukue mhumble, uone mbele, usione tu hapa, 'cause sisi watu wa sports kuna kitu moja tu inaweza happen na ikurudishe chini, injury. For example, you know Makuto mwenye alipata injury akakaa nje for 6 good years na ni player mzuri, hatakuwa the same again na haku expect. So ni vitu kama hizo unaona mbele, unafanya vitu zako mapema na ukuwe tu humble na uheshimu wale players wengine, heshimu the coaches, life inakuwa smooth.
Labda kuna wachezaji wengine pale nje ambao wamekuona ukicheza sasa unastaafu. Je, wachezaji wadogo wenye vipaji wana nafasi kwenye timu ya taifa? Wana nafasi kuwakilisha Kenya vile vile? Wanaweza wakatia bidii wakafika mahali umefika?
Yeah, 'cause kuna watu out there talented. Maybe shule zenye wako hatuwaoni. Unaona, juu unakutana tu na mtu unaweza cheza, but maybe unaweza angalia uone height yake iko huku, maybe hawezi cheza. Kuna mwenye unaona kweli ako talented. I think ni kutafutana tu na hawa coaches. Most wanajua Kasarani, unaweza tu kuja useme, "Coach, nijaribu hata kujump ni spike," maybe coach aone kuna potential hapa. So ni hiyo tu. Yeah.
Kwa wachezaji pamoja na mashabiki wa mchezo wa volleyball, wanawake hushabikiwa sana hapa Kenya na tunafuatilia sana sisi kama wanaume na mashabiki wengine. Utawaambia nini pamoja na taifa kwa jumla ambalo limekuwa nyuma yenu, nguzo yenu kwa muda mrefu?
Mafans msichoke, wasichoke at all. Bado niko na in case one day nitahitajika, ile time mko team iko fixed na bado niko form, naweza saidia. Ni ile tu sijajicommit hapo kabisa, but bado wataniona juu bado naendelea na volleyball, wataona nikifanya vitu zingine, nikihelp young ones, nikicoach team. You never know, one day unaweza pata niko head coach or coach or assistant coach kwa the team. Yeah.
Shukran sana Wacu kwa kusema nasi na tumeshukuru sana kwa muda wako kucheza kwenye timu ya taifa. Nimekuwa nikikufuatilia, nilikuja nikakupata, nimekufuatilia na nashukuru sana kwa nafasi kusema nami, na asante sana kwa kuwakilisha taifa letu la Kenya na kupatia hadhi ambayo taifa la Kenya linastahili. Kila la heri unakoenda na ubarikiwe sana sana pamoja na watu wa kwenu. Asante, kila la heri. Kwa mchezaji wa mchezo wa volleyball hapa nchini Kenya, nyota Wacu ambaye sasa hivi amesema kwamba mwisho wa kwisha, kuna wakati ambao utafika hautacheza tena. Kuna wakati ambao utafika kwamba uhisi kwamba unachopeana kwa timu ya taifa ni cha maana, ndio, lakini kuna wachezaji wengine ambao wako hapa nje wanafaa kupewa nafasi. Amefanya heshima kwamba wapatie nafasi wengine pia wajaribu, wapatie vijana wadogo nafasi pia wakue. Mimi ni Jeff Mogire, asante na kwaheri.